Yeah, mimi naitwa Alvo. Kwa real name ni Alvin Odhiambo Otieno na mimi ni mkazi wa Lucky Summer, but welcome to MTV na msubscribe.
Ni aje Alvo?
Poa sana, niko chonjo.
Kufiti? Karibu sana.
Ah, nimekaribika.
Lola unasema wewe ni mkaaji.
Legend, legend, si mimi.
Hao wengine ni wakukama.
Hakuna kukama. Kuna mtu amekama hata mafeki hajafika hapa chini.
So Alvo, tuambie mo kuhusu hii Lucky Summer.
Yes. Lucky Summer yetu tunaipenda sana even though tuko na machallenges mingi mingi kibao.
Kama gani hivi?
Kitu cha kwanza mimi nataka kuongelea mayouth kwanza, ndio niende hizo zingine. Nataka kuongelea mayouth mostly na nataka kuongelea mayouth na wasanii wenye wanafanya art, wewe unafanya ngoma kila kitu type everything.
Kwani wewe ni msanii?
Nilikuwa msanii kitambo
What happened?
but nilianza kwa sababu niliona nenda hasara hii mambo ya curtain raise ya watu, maana unapiga ngoma alafu ulipi msanii alipwa, unaenda kwa nyumba huna kitu.
Kwa hivyo ulikuwa msanii kitambo.
Kitambo, that is 10 years ago.
Sasa utuchapie hata kapela.
Mazee nilisahau hiyo man. Nilisahau hiyo. Mimi sipigangi hizo, nilisahau. Mimi nataka tu at least. Unajua nilikuwa usanii, kitu imefanya niwache usanii na nianze kumenta ni kuwa nataka at least wasanii wajue music si kitu ya kucheza nayo. Music inalipa na watu wengine wana rely kwa hiyo music, wana depend kwa hiyo music. Hakuna job nyingine jamaa na hiyo mi.
Music.
Hakuna vile tunaenda kutoa ngoma mahali na umetumia do umeshoot mpaka video alafu unaitwa show, wewe unampanga wewe curtain raise.
On my presenter, hebu ongelesha sama presenter.
Hmm?
On my presenter.
Wewe ni msanii umetoa ngoma, umetumia almost karibu 150,000. Unaenda curtain raise. Show kama sita ume curtain raise hujatoa kitu. Ukitoka kwa hiyo show, what utafeel aje? Huyu jamaa msanii amelipwa. Maybe wewe ni mkali kuliko msanii. Wewe utafeel aje? Kama msanii, hebu jiulize utafeel vipi? So mambo ya curtain raise hakuna. Ukipiga ngoma, piga ngoma ukijua hii ngoma itakulipa. Na pia utabenefit. Na pia ngoma si yako. Ujue kutoa ngoma, ngoma ni ya mafans. Mafans ndio watakwambia ngoma ni poa ama si poa, si wewe. So wasanii bana, wasanii wa Lucky Summer, mimi naomba tu mgutuke. Mgutuke. Mwache kulala.
So unasema wasanii wa Lucky Summer wamelala.
Wamedoze.
Ama unasema Lucky Summer hakuna msanii?
Wako wengi lakini wamedoze. Ai, hakuna constituency kienda utakosa wasanii. Huwezi kosa wasanii.
Lakini sawa Lucky Summer wamelala.
Akisema na wamelala, wameniangusha.
Na sasa shida ni gani basi?
Okay, shida ni kitu cha kwanza hatuna unity. As wasanii sisi wote hatuna unity. Second thing, as a leader, nasikia tuko na youth leader. Kwanza in fact niongelee hapo youth leader. Nasikia tuko na youth leader. Youth leader mimi mwenyewe simjui, hata sijui anaitwa nani, sijaona hata amefanya kazi gani. Mostly asubuhi mimi narabanga na nikitembea tu wenye nimekutana nao kwa barabara asubuhi. Hey, unaweza fikiria jamaa lala kwa ziwa la ng'ombe bana. Ulevi. Nikimuuliza, vipi bro? Ah, mazee mimi nataka kutoa tu lock job bana. Niliamka jo eh. Sasa ni maisha gani shule?
So unasema Lucky Summer ulevi ndio imeshika.
Imeshika mbaya sana. Cause kila mtu ni dormant. We are so poor. Yani hakuna do, hakuna job. In fact hakuna job. Youth wa hapa kusema hatuna job.
Sasa hebu ongelesha kiongozi wa Lucky Summer umuulize, umwambie challenge yenye mnapitia au hapa Lucky Summer.
Okay. Mimi ningependa kuongelesha kiongozi hivi. Wacha nianze na the former kiongozi. Tulikuwa na kiongozi aitwa Bosi. Kazi yenye alitufanyia Lucky Summer hatuoni. Kwa sababu ukiangalia barabara ziko so poor. Ukiangalia agenda zenye alikuwa amesema hazikuitimiza. So sijui kama wanaingia kwa power alafu wakishafika huko mbele wanaona ah, wacha wakule juu wanajua watachaguliwa ama ni vipi, but sielewi, but okay, that is none of my business. But ningependa kusema hivi. Sasa tuko na kiongozi mpya anaitwa Ringo. Ringo ni wa hapa. Ringo, wewe mwenyewe unajua wewe ulikuwa hustler. Na umehustle hadi ukafika mahali umefika. Congrats. Mimi na congrats na hiyo hard work yako. But ningependelea hivi. Usirely sana kwa wamama. Naonanga mostly the moment umepost kwa Facebook inakuanga una donate unga kwa mama, una donate sijui unga kwa wale wanafanya biashara ndogo ndogo. But hebu kaa chini jiulize, as a youth,
In short unasema wanaume mmesahaulika. Ni wamama tu ndo wanawapea unga, ni wamama tu, wamama.
Wanaume sisi tu wamama tu, wamama tu, wamama tu, ni wamama tu. Yaani mpaka unajiulizanga, mimi nakanga hivi naangalianga social yako, yani naangalianga wamama hizi unga zinagawanga wapi yenye hatuambiwangi? Second, shughulikia wamama, yani shughulikia mayouths, alafu na wasanii pia. Tuko na talent hapa Lucky Summer, tena deadly. Deadly sana. For example, ukiangalia Baba Dogo tuko na Timidat. Kasabuni. Huyo jamaa ameomoka, ametengeneza jina pale Baba Dogo. Hapa Lucky Summer tuko na nani? Hatuna. Nimesema at least msanii mgani mkuu mtoka Lucky Summer? Hatuna. Hatuwezi sema mtu kama Awiko. Awiko amelala Daru. Na yule msanii anajulikana huku na amelala Daru. Tembea hapa sasa hivi ulize unajua Awiko, utaambiwa Awiko ndio nani. Msanii lazima ajulikane hapa mtaa. Ndio kutoka nje. Wakipiga simu. Huyo jamaa tunamjua. Huyo jamaa ni msanii wetu. Tunamjua. Lakini kutoka hapa hivi anakwenda kuperform mahali ukipigwa hata hujulikani. So what is that? So Ringo, mimi ningependelea hivi.
So unasema Awiko amelala.
Awiko amelala Daru.
Awiko ni mkaji wa Lucky Summer, but amelala.
Ni mkaji wa Lucky Summer. Msanii ni msanii, naweza sema ni msanii mkubwa, lakini kivyangu si mkubwa. Kwa sababu kama angekuwa ni mkubwa angeendeleza hiyo ukubwa wake na angeshika wale wasichana wako chini awainue. Si master tukue msini alafu atutie tuli ati mimi nilistruggle tu mimi sasa ni kivyangu, mimi ni naomoka kivyangu. Hapana bana brother, hapa si ni kusaidiana tu. Uko chini, mimi niko chini, mimi nimekuja kukulilia brother, ni boost. Hivyo ndo tunainuana. For example, naweza ongelea Jamaica kidogo alafu ndio nikuja hapa. Jamaica wanainuana. Mbona jamaa wanaendeleanga? Kwa sababu wale jamaa hawana chuki. Wale jamaa wanainuana vizuri. Na ni wa Black Scar sisi. Wako na unity strong kabisa. Ndio maana ngoma zao zinachezwa each and everywhere, ngoma zao zinachezwa. Na ni sisi ndio tunalike hizo ngoma zao. Mbona sisi tusipende zetu? So mimi ningependelea hivi. Yeah, that is example tu natoa tu kwa wasanii. That is example. Mimi ningependelea hivi, wasanii tushikane, tukue unity, tusikizane, tutengeneze hata kama sako ya wasanii basi. Kama tuwezi shikana, kama tuwezi ungana basi tutengeneze wasako za wasanii. Tutafute hata kama tuwe kuna studio moja hapa Lucky Summer, studio tu moja ile poa quality. Msanii toka huko kuja rekodi ngoma Lucky Summer, hiyo ni jina tumetengeneza. Msanii toka huko, msanii mpiga anaweza toka huko kuja hapa, aseme acha nitembee Lucky Summer nimesikia fununu fulani. Hiyo ni jina tumetengeneza na hiyo bado ni development tumecreate. Kuonyesha wasanii wengine wale wana upcome, kumbe kitu inaweza. Lakini kama tumedoze tu hivi, tutasaidiana vipi? Alafu Ringo, niko kwako tena. Umeingia sasa, we ni mweshi halisi. Tafadhali tushughulikie hall. Hata kama hizo zingine utashughulikia, basi tushughulikie hall. Hall is a very important thing in the community. Kama hujaijua Ringo, hatuna hall Lucky Summer. Hakuna vile nitakuwa na function naenda kwa haya church. Church nikienda maybe ni masaa watanilipisha. Ungekuwa umecreate hiyo hall, watu wakikuja wanalipalipa kuona hiyo do, hiyo fund yenye imetolewa inasaidia mahali. But hatuna hall. Why? Hiyo ni swali nakupatia Ringo, why hatuna hall? Second, history ati ma club nini ma wine and spirit inafunguliwa like sema almost karibu yote, tafadhali tupunguze. Juu tunaharibu mavijana wetu. Hakuna vile ndaamka saa 11 nikitembea pale nikikutana na mzee na kutana na mlevi. Nikiangalia si mzee ni kijana.
So huku Lucky Summer ni vijana ndo wanalewa
Wanalewa zaidi Kuliko wazee.
kuliko wazee.
Second, hatuna public school. Tuko na kindergarten hizi private. Kila mtu ana own, kila mtu ana leo ukijisikia acha nifungue shule, leo nikijisikia acha nifungue shule. Leo so kila mtu yani so imekuwa tu yani hatuna shule yenye tuko nao pale public ni ya Baba Dogo peke yake. Nini ya Baba Dogo peke yake? Baba Dogo peke yake. What about Lucky Summer?